Kwa jina naitwa Nicholas Odhiambo. Mimi ni mkaazi wa Kisumu. Tunataka tushukuru watu wa press, media na vijana Gen Z kutoka Kisumu. Tunawakaribisha kwa Tuko Kadi Kisumu Edition. Tunaona yale maovu ambayo yanafanyika katika hii serikali, na sisi kama wakazi wa Kisumu tumesema tutafanya mabadiliko kabambe Kisumu City. Tuko kadi na tunachukua kadi hapa Sports Ground Kisumu City, na tunasema hivi, tumeona magoons wanapangwa hapa Kisumu kwa ajili ya kujaribu kutuvuruga, kwa ajili ya kutunyamaza.
Yes.
Sisi kama vijana wa Kisumu, sisi kama Gen Z wa Kisumu, tumesema tutasimama kabambe. Sisi tumesema kwamba maendeleo na nguvu yote ni ya wananchi. Chapter 1 of the Constitution inatupatia nguvu ya kubadilisha hii nchi, na tunasema hivi, tuko kadi, tunachukua kadi na tunasema Anaconda must go.
The people shall. Yeah. Naitwa Ojijo manze. Naitwa Ojijo manze, leo hii tumechukua kadi manze pale Mamboleo na tunasema manze, vijana tuko kadi na kadi yetu ni nyekundu. Sisi tunasema manze ni mbaya, tumejaa ngori, tuko na ubaya manze, na ni mbaya manze, na ni mbaya manze, eh? Vijana oya, vijana ria, vijana ria, Kisumu tibim, Kisumu tibim, ni one time, one time.
Jina naitwa Linda Ogweno, mimi ni mkaaji wa Kisumu County na nashukuru sana siku ya leo tumekuja kama vijana na wamama, tumekuja kwa hii tumetembea Kisumu mzima kuambia watu wachukue kura, na kura ndo tunaita kadi. Wase wase, tunataka nini? Kadi. Tunataka nini? Kadi. Kwa hivyo tunaongelesha kila mtu Kisumu akuje achukue kadi. Tumeambia watu wa registrar pia watoe ID na wapatie watu, watu wachukue ID na wachukue kadi. Wachukue nini? Kadi. Hapa Kisumu County tumeona uongozi yenye si bora. Tunaona wale wenye tumewachagua wakienda huko hawasemi vitu za wananchi. Kwa hivyo ikikuja 2027 tutachukua kadi na tupige kura. Wale wenye hawajakuwa wakifanya kazi na sisi tunasema nje. Tunasema nini?
Nje.
Na wale wenye wamekuwa wakifanya kazi na sisi wanaingia wapi?
Ndani.
Na kwa hivyo tunasema sisi kama wamama na sisi kama vijana tumekuja kuchukua kadi. Tumekuja kuchukua nini?
Kadi.
Wamama eh? Vijana eh? Asante. IEBC wanafanya mass voter registration mpaka 28. Kwa hivyo mpaka 28 hatutasimama. After that bado tutaendelea sababu ID bado ziko mingi. Kumaanisha vile watu wanazidi kuzichukua, lazima pia tuwahamasishe wazidi kuchukua kura. Na baada ya hiyo pia watu watafanya nini? Lazima tufanye kitu inaitwa civic education. Kumaanisha ukishachukua kadi, ni nini utachukua utafanya na hii kadi yako? Ni nini zile utakuwa unaangalia ukienda kupiga kura? So si hii haishi hapa. Hii itaendelea mpaka ile siku tutaona wale tunawataka katika kiti hapa Kisumu County wamechaguliwa.
Who are your targets?
Target vijana, sababu tukiangalia zile statistics za IEBC inasema vijana ndio wako na kura kidogo, na tukiangalia unyanyasaji yenye inaendelea tunaona vijana ndo wanaangamizwa sana sana hapa Kisumu County, ni vijana wanatumiwa wakuwe goons. Tumekataa hayo maneno. Asanteni sana.
County and Nyanza region, we still have low voter registration. It's a matter of fact, according to the statistics. And today we've gone around the street just to do a mobilization and sensitize our youths that hii kadi ndio sauti yako. Tunaomba vijana tujitokeze, kwa sababu hapa Kisumu tumekuwa na unyanyasaji, hatuwezi enda maandamano. Ukitoka hivi unapata magoons wanakufuata. So we want in 2027 the only demonstration that we'll have will be through the ballot. We want to call out our leaders that you must also tell your people that they must come out and we register as voters. Kisumu must have at least 800,000 votes. That's when we can sit down and bargain on who will vote for. This thing of Tuko Kadi is non-partisan. Hatutaki kuweka siasa hapa. We know we are going to demonstrate our right on the ballot. And kama kuna mtu wa kwenda nyumbani, tunajua hao vijana watawapeleka. Comrades power. Na sasa tunataka kuambia watu wa media, tafadhali nyinyi pia mtusaidie. Unyanyasaji imekuwa katika hii kaunti ya Kisumu na watu wa media wamekuwa wakinyamaza sana. Tunataka nyinyi pia mkuwe non-partisan. Kitu ikifanyika, mnakuja mnasimama na wananchi, ndio sisi pia tupate sauti. Tumesikia tunasema ni 15 million strong.
Ikifika 2027, the youths will be having 900, 9 million votes. That's what we are targeting. We heard the IEBC was saying that they are targeting 2.5 million new registered voters. But we are going to tell IEBC that we are going to do them 6 million at the end of this session, so that if they are going to vote, they cannot even steal one vote. Thank you very much.
Of Kisumu. Today we are here to say that Kisumu is peaceful, tunapenda amani, and in the recent past we have been marketed in the wrong way. We are not goons, we are peace-loving Kenyans, and the few, there are very few that have been propagating goonism, na tunasema kwamba tumekataa. Kama watu wa Kisumu tunasema kwamba Kisumu is peaceful and we are going to make our voice be heard through the ballot. We are going to register as voters, and we must appreciate the national, or rather the national government, for those who have come out to help us in registration of individuals as voters, that is the IEBC and the national registration offices. They've worked well with us, including the county government of Kisumu. Tunasema ya kwamba kama vijana, sauti yetu lazima isikike. We are going out there, and whoever is not having the interest of Kisumu County or this nation at heart, 2027, we are showing you the door. So tunasema kwamba kama vijana, kama wana Kisumu, tuko kadi. And those who are out there, those who are out there, vijana ambao wako pale nje, people living with this disability, you have an opportunity to make your voice be heard. And your voice will be heard in the ballot. Please come out. Tuko hapa mpaka jioni, IEBC wako hapa, wenye wako nyumbani saizi ambao hawakuwa wamechukua ID zao Kisumu Central. The IDs are here and we are here prepared to give it to you so that you can register as a voter, make your voice be heard. We are the people and we have the right to chart our path as a citizen. Thank you so much. God bless you. My name, I am Benson George Odhiambo. I'm a priest in the Anglican Church, a youth pastor in this diocese, largely in Kisumu City. My message to the church and fellow clergymen: we have a responsibility not just to the members of our congregation, but to the humanity. And one of our responsibilities is to ensure that we speak truth to power and we make sure that this message of civic education gets to our congregation. We don't just preach the gospel, we preach a wholesome gospel that touches spiritual, physical, socioeconomic, and every aspect of people's lives. So clergy, let's get out, let's tell our people to come out, to register as voters and to vote the right kind of people. We must raise the right kind of leadership within our county, within this nation of Kenya. Thank you very much.
Wazee, raundi hii tumeamua sasa, sio maandamano saa zote, watu wanapiga kura. Kama unajua kijana hajachukua kura, muite. Tarehe yetu inakuja, election ni ballot revolution. Hatutaki hao wanasiasa wanatudanganya saa zote, wanakuja wanachanganya watu na pesa. Saa zote maisha imepanda, vitu zimepanda.
Bad governance.
Sisi kama vijana, sisi tumewekwa tu kazi yetu ati ni kuongea tu. Raundi hii tunachagua leader wetu.
Revolution by the ballot. Tumekataa ufisadi, tumekataa ubinafsi, tumekataa utawala. Revolution is going to be by the ballot. By the ballot. They are going home.
Hatutaki ujinga. Si vijana tuko kadi.
Kutoka chini mpaka juu. Tuko kadi. They are going They are going down.
Hatuko mambo mengi.
From the bottom up.
Vijana tuko kadi na hatutaki mambo mengi.
Jo Kisumo duto wawuoguru oko. Awuok kendo odiochieng' machielo mondo aland goyo kura. Kawo kura konyowa wan wawuon. Ok wanyal gini kendwa. Nyaka wawuog oko wakaw kura to walokuru kura moko machon ka nikech giwacho ni gini e database margi ok reflect. Wawuoguru oko mondo wakawuru kura mondo wabi walok Kenya marwa ni. Kenya marwa ni e marwa, onge moro. Niko kadi, je wewe?
I am ready. Okay, my name is Awino Wagai. To kawuono odiochieng' mar kawuono waamua ni mondo kila ng'ato wuog oko, kila msee atoke nje. Mnasemanga youth hawako kadi. Tumeamua tuko kadi for a better country, for a better development. Sisi wote tuko kadi. This is our Kenya and we have to work hard for it. Niko kadi. Je wewe, je wewe?
Tuko kadi. Si kama youth wa Kisumu tuko kadi. Na hatutaki kupinga serikali.
Kadi. Hatuwezi bila kadi. Tuko kadi. Kadi ndio change.
Tuko kadi.
Sema tuko njaa.
Leo tunasema vijana wa Kisumu tuko kadi na tumeamua kwamba sisi wote tunaenda kuchukua kura kwa sababu kura yetu ndio nguvu yetu.
Na tupigie Ruto. Tupigie Ruto.
Leo sisi tuko kwa mambo ya tuko kadi. Tumetoka kama vijana wote wa Kisumu na tunaenda ku make sure vijana wote wa Kisumu wote wako na kura, wote wako kadi, ndio tuposa tuweze kuchagua viongozi bora.
Tuko kadi. Nasemanga youth hawako kadi. Tumeamua leo tujitokeze. Tuko kadi, kila msee pale nje tuko kadi. Toka nje, chukua kura yako, chukua kadi yako. For a better development of our country, tuko kadi.
Tuko kadi. That Kisumu is tuko kadi.
Pole pole.
Tuko kadi. Today we have decided that Kisumu we are tuko kadi. Na kwa sababu tuko kadi is because of those people who died because of us and all the things that are being the high tax and the loss of jobs. Hiyo ndo kwa maana tuko kadi. And all Kisumu leo, kama bado haujakuwa kadi, kuwa kadi leo. Leo tarehe 16 of 4th 2026 tukue kadi and all Gen Zs tukue pamoja.
To the undying spirit of patriotism, we the people of Kisumu, we the youth of Kisumu, have anonymously decided that we are going to be all registered voters because we want to change this Kenya, we want to change this nation for once and for all. Viva! Viva!
Kadi! Hatuwezi bila kadi! Hatuwezi bila kadi! Tunataka power na hatuwezi bila kadi.
Mapambano, mapambano, bado mapambano.
Vijana tuko kadi.
Kadi, kadi, vijana tuko kadi. Bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, bado mapambano.
Vijana musilale.
Tuko kadi. Tumeamua. Tumeamua.
Tuko kadi, tuko kadi, tuko kadi. Si tuko kadi. Tuko kadi, tuko kadi, tuko kadi. Tuko kadi.
2027 tuko kadi. Young generation wamejitokeza, kila mtu na kadi yake. We are preparing for 2027. Lazima governance ifanye kazi.
2027 ni mbaya, kila youth kuwe kadi, tuko tayari.
Tuko Kadi is an initiative that is eyeing not only in 2027 but 2027 and beyond. Tuko kadi na tunajua tuko kadi 2027, tunajua penye tunacheza kisisi.
Tuko kadi,
Tuko kadi. Tam ni jamo, tam ni jamo, tutam ni yao. Sawa sawa, tam ni jamo, tam ni moja na tuko kadi.
Adui ni njaa.
Na kadi itaongea kutu, we kadi itaongea kwa niaba yetu. Tam ni jamo.
Kadi tunakuanga kadi dela. Kuna wazee wengine wanatusumbua hapa hivi, alafu hawako kadi, alafu bado wanadai ati sijui oh. Mama maovu ya kitawala, oh. Hao watoto wako na magumu.